Leo tutasimamia hilo. Ninaamini kwamba Bwana atafanya kitu. Hatuna maombi marefu, ni mafupi sana, lakini Bwana ni mwaminifu, atafanya. Anachokitafuta ni nini? Anautaka moyo wako. Maandalizi ya moyo wako ndiyo mapokezi ya yale uliyoyakusudia ama yaliyodhamiriwa kwa ajili yako, ili uweza wake sasa uanze kutenda kazi ndani ya hiyo mamlaka inayoachiliwa kukaa ndani yako. Amen. Haleluya. Tutaomba kwa kifupi sana, lakini kuna kitu Mungu atafanya ndani yako. Hii hatuzungumzi habari za mapepo hapa sasa hivi. Tunazungumza habari la kubadilishwa. Swala la kubadilishwa, utaenda kukutana na hali tofauti ikianza kujitokeza ndani yako kwenye mambo fulani fulani ambayo ulikuwa umezoea kwa namna fulani, utaanza kuyaona yakiwa unayabeba kwa namna fulani. Hilo ndio badiliko tunazungumza, ili kuweza kuruhusu ile mamlaka yake itende kazi ndani yetu. Na mamlaka inapochukua, imechukua nafasi yake, inanitengenezea mazingira ya utulivu. Nikisema mazingira ya utulivu, ninajua namaanisha nini. Hakuna aliyetaabika kwenye moyo kama mimi. Moyo wangu ulikuwa kwenye kutaabika miaka yote ya kuishi kwangu, kwa sababu kuna mambo nilikuwa nayataka mimi, na kwa sababu nilikuwa nayataka nikawa nayalazimisha, nikawa naenda navuka mipaka ya uwezo wangu wa kuweza kufanya kitu, na nikaona nafanikiwa, lakini nilikuja kukutana na madhara kwa ajili ya haya. Lakini Bwana aliponifundisha hiki ambacho nasema na wewe leo, nilichofanya mimi ni kitu kimoja tu, niliuachilia moyo wangu, ambaye ninachotaka kwako jioni ya leo, wachana na mambo mengi, achia moyo wako kwake. Maanake huo ndio anaoutafuta, huo ndio alioukosa. Ulimpa kinywa chako, ulimpa ulimi wako, ukayajaza maneno, ulimpa magoti yako, ukapiga magoti mbele yake, ulimpa mwili wako, ukalala chini kumwonyesha kwamba umesarenda, lakini moyo ndio alikuwa anautaka. Sasa jioni hii mimi nataka
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme.
wewe ni
Baba, katika jina lako Kristo Yesu, uweza wako na mamlaka yako Bwana ukayaachilie sasa, ukayaachilie sasa, maana umekusudia kuumba kwa upya, umekusudia kufanya tena kwa upya. Baba, tuna ahadi nawe siku hii ya leo. Tumebadilishwa tukawekwa kuwa katika matabaka tofauti. Tunakaa katika nyumba moja kama watoto, lakini sura zetu zimebadilika badilika. Jioni ya leo Baba, tulikuahidi kwamba tutakuja mbele zako Baba, kwa rehema zako, matabaka yaliyo katikati yetu, ndani yetu, kwetu yakaondolewe, yakaondolewe. Nafsi zetu Baba, mioyo yetu Baba, hisia zetu Baba, nia za mioyo yetu, akili zetu, fahamu zetu, tunazisogeza kwako Bwana, tukikusihi kwa rehema zako, ule uweza wa kiutendaji unaokaa ndani ya mamlaka yako, ile nguvu inayotenda inayokaa ndani ya mamlaka yako, tunaihitaji saa hii na wakati huu. Kila tabaka la ule mwovu adui shetani lililochukua hatamu katika maisha yetu, tunasimama kinyume nayo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sura iliyobadilishwa ya mtu yeyote mahali hapa, nafsi iliyogeuzwa ya mtu yeyote mahali hapa, Bwana Yesu, kama tulivyosogeza mioyo yetu mbele zako, tunasogeza nafsi zetu mbele zako, hisia zetu.
Zinazotembea katika tamaa, hisia zetu tunazotembea nazo katika tamaa ya mwili. Baba, tunasogeza hisia zetu mbele zako, nia mioyo yetu Baba, ambaye ina nia mabaya ikiwa ndani yetu, lakini kwenye vinywa tunanena tofauti. Tunasogeza nia za mioyo yetu kwako, mawazo mabaya, mawazo machafu, mawazo yasiyokustahili, mawazo yanayowaza kinyume, tunasimama kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tabaka hilo tunalikataa ndani ya kanisa, tunalikataa ndani ya kanisa. Tunavua magwanda hayo ambayo adui shetani ametuvalisha, tukawa na sura tofauti, tukaonekana kwa sura tofauti, tukaliaibisha na jina lako. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kuitwa kwa tabaka hilo, tunakataa kuishi kwa tabaka hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tabaka la aina yoyote, Baba, ulituumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Naomba Baba ukatuumbie sasa upya, ukatuumbie upya mfano wako na sura yako. Tunapotoka mahali hapa tukawe tofauti. Waliotuona jana, waliotuona asubuhi, watakapotuona wakauone utukufu wako, watakapotuona wakalione jina lako likiwa limeandikwa kwenye paji la uso wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maneno yako ambayo adui umeandika yanayokutambulisha wewe kwenye vibao vya mioyo yetu, kwenye paji la uso wetu, kwenye mikono yetu, kila neno, kila tamko ambalo lilitoka kwako likaweka na kubadilisha sura yangu, sura zetu, kwa jina la Yesu Kristo tunabomoa hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mamlaka ya tamko itokayo kwako ambaye imezalisha tabaka tofauti na jinsi ambavyo muonekano tulitakiwa kuonekana, tunabomoa hiyo roho, tunavunja na kuharibu kila mamlaka ya adui shetani iliyobadilisha tabaka letu la ufalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi, ulikuja ukanidanganya kwa dengu, ukatudanganya kwa dengu, kwa yale yaliyoonekana ya duniani, tukayaona kwamba yanafaa, tukauza haki ya uzaliwa wetu wa kwanza, ukaishi nao. Sasa tunabaki kudai, tunakuja kwako na tupatia kidogo kidogo. Siku ya leo tunasimama kinyume na utendaji wako na mamlaka yako ya utendaji na nguvu zitendazo kazi kwako. Kila mamlaka ya kuzimu iliyoinuliwa juu ya maisha yetu tunasimama kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila maisha ya mtu yeyote mahali hapa ambaye uliyashikilia kwa sababu moja ama nyingine, mimi sielewi na sitaki kujua. Ninachojua ni jambo moja tu, kwa kupigwa kwake Kristo sisi tumepona. Kwa Yesu kupanda msalabani tumepata ukombozi wetu, na kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Calvary imeturejeshea uzima na uhai wetu wa uumbaji. Hivyo basi huna mamlaka, huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth kushikilia maisha yetu, kushikilia maisha yetu ya kuishi hapa duniani na maisha yetu ya wokovu na maisha yetu ya utumishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunasimama kinyume na kila mamlaka yako iliyosimamisha himaya yako katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila tunapotaka kuanza kwa ajili ya baba yetu, kila tunapotaka kuanza kwa ajili ya neno, tunapotaka kutafakari neno la Mungu, unaleta mawazo yako. Tunasimama kinyume na mawazo yako mabaya machafu, tukibomoa kila mamlaka ya kiutendaji, pando lolote ulilopanda ndani yetu ambalo limebeba kusudi la kutuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaling'oa. Kila pando ambalo halitokani na wewe Bwana tunaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibilisi, achia maisha mtakatifu, achia maisha katika ulimwengu huu, achia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, achia mwendo wetu wa wokovu, achia mwenendo wetu wa wokovu, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa utukufu anataka aingie katika mwili huu, anataka aingie katika nafsi hii, anataka aishi na kudumu katika nafsi hii. Makorokoro yako yote uliyoyahifadhi ndani kwenye nafsi zetu tunabomoa Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Masengenyo ni hifadhi yako, uongo ni hifadhi zako, wivu ni mali yako, uchungu watoka kwako, hasira ni watoto wako hao, hawahusiani na baba yangu. Kwa chochote ulichokiweka ndani yetu tunakibomoa, tunabomoa msingi huo, tunabomoa ujenzi huo, tunabomoa na kuharibu kila jengo lililojenga katika maisha yetu, ambalo kwa hilo tunajikuta tukivutwa kwako na kuyafanya yasiyofaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, damu yako inayonena mema, damu yako inayotakasa, damu yako inayonena ushindi, damu yako ambayo inayosafisha, Baba, ukairuhusu sasa katika utukufu wako ikapenye kwenye vibao vya mioyo yetu na kusafisha nafsi zetu, na kusafisha akili zetu, na kusafisha nia za mioyo yetu, na kusafisha fikra zetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chembe chembe ya uovu aina yoyote usionekane ndani ya kila moja mahali hapa. Kila nafsi iliyoko mahali hapa tunaisogeza katika madhabahu yako Bwana. Wewe Mungu unayeishi na kudumu milele yote, achilia neema yako sasa, neema yako inayotosha, inayoweza kutenda na inayotenda, iliyobeba uweza, iliyobeba mamlaka katika maisha yetu ya wokovu, iliyotubeba katika wokovu. Baba, iachilie neema hiyo ikafanye kazi ndani yetu sasa. Kila mahali palipoparuzika, kila mahali palipobaki na kovu, kila mahali palipobaki na maumivu, kila mahali palipopungua, palipopunguka kwa sababu ya makao ambayo adui na watendaji wake walikaa na tukaona ni salama, tunapita katika chemba ya ndani ya moyo, kibao cha moyo, mahali ambapo ulitulia hapo hata Bwana akakosa makao yake. Tunakufukuza, tunakuondoa, tunakuhamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafunga virago vyako vyote na kukuhamisha wewe na mali zako zote, wewe na vitu vyako vyote. Huna mamlaka kukaa kwenye vibao vya mioyo yetu. Huu moyo umefika wakati leo, ni wakati wake jioni ya leo kuukabidhi kwake yeye Bwana, kuukabidhi kwake Bwana wa utukufu, maana ana haja nao, ana haja na mioyo yetu, ana haja na mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakunyang'anya nafsi zetu, ninakunyang'anya nafsi za kijana yule, ninakunyang'anya nafsi ya baba yule, ninakunyang'anya nafsi ya mtoto yule, nakunyang'anya nafsi ya dada yule, nakunyang'anya nafsi ya mama yule, yeyote aliyoko ndani ya hemaya hii. Tunazungusha jeshi la malaika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautakimbia na moyo wa mtu. Tunakuarrest. We arrest you now in Jesus' name. We arrest you. We arrest you demonic powers in the name of our Lord Jesus Christ. Kila mamlaka ambayo imefunuliwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kuja kusababisha uharibifu na kukimbia na mioyo ya watu, tunawashika mateka, tunawashika mateka. Rejesha moyo ulioiba, rejesha mwivi wewe, mwivi wewe, mwivi wewe, rudisha, rejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaagiza moto kutoka mbinguni, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa maserafi, ukaunguze vidole vyako, ukaunguze mikono yako, ikaunguze na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huna mamlaka kupakua chochote kwenye nafsi wao ya mtu yeyote mahali hapa. We have arrested you in the name of our Lord Jesus Christ. Tunabomoa mamlaka yako, tunaiweka under arrest. Kila mamlaka ya kiutendaji kutoka kuzimu tunaitiisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa ili azivunje kazi zako, avunje mamlaka yako katika jina la Yesu. Tunabomoa kila mamlaka yako ya utendaji inayotenda kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, nafsi hizi, mioyo hii ninaisogeza kwako siku hii ya leo, saa hii na wakati huu. Baba, nafsi zetu zikaumbike kwa upya. Yale yaliyokuwa hayawezekaniki, Baba, ukayafanye yawezekanike. Maana katika hayo tunaenda kutoa na sisi tamko letu la ukiri ya kwamba tumekubali wewe.
Ulitoa tamko lako kwamba imekwisha, hali ukijua ya kwamba imekwisha malizika. Sisi tukaishi kwa kutokuamini ya kwamba imekwisha, lakini Bwana umesema nasi jioni hii ya leo, tuko mbele zako Baba. Oh, tunaenda kutoa tamko letu, tunaenda kutoa tamko letu mbele yako Baba, wewe uliye Mungu wetu, na mbele yako wewe shetani mlaaniwa, ukayasikie yale yatakayotoka katika vinywa vyetu, maana ni siku ambayo kama ulifunga ndoa na mtu, tunaivunja ndoa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama ulimwajiri mtu katika mkataba, tunavunja mkataba huo kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ulichukua mtu ukaishi naye kwa sababu makubaliano yoyote mliyofanya, tunabomoa makubaliano hayo, tunayafuta kwa wino wa alama ya damu ya Yesu. Maandishi yote ya mikataba yenu na makubaliano yenu tunayafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na tunakutenga. Huna mamlaka kusogelea nafsi hizi. Kila nafsi iliyoko mahali hapa tunaitenga na nafsi yako. Emlaniwa Ibilisi uliyeshindwa miaka 2000 na iliyopita. Huyu Kristo Yesu tunayesema habari zake, tunayetangaza habari zake, na siku hii ya leo, yeye kama mfalme wa utukufu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ana haja na watu wake, anataka makao yake ambayo uliyadhulumu kwa muda mrefu. Saa hii na wakati huu, makorokoro yote ambayo ulikuwa umeyatengeneza ndani, vibanda ulivyovijenga ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu, tunaviharibu, tunavibomoa. We disconnect, tuna disconnect kila muunganiko ambao umetokea kuzimu na nafsi hizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu, tuko tayari kutoa tamko letu katika yale ambayo tumeyakusudia kwa nia moja, kama jinsi kina Nimrod walifanya na wakaweza, na sisi tunatoa tamko letu ili Bwana ukatuwezesha kupitia Roho yako Mtakatifu na tukasimame katika haya mtakatifu naye ishi. Hili ni tendo la kihistoria linalokwenda kufanyika katika maisha yetu, maana ni siku ya kubadilishwa kwetu, siku ya kuhuishwa kwetu, siku ya kufanywa upya kwetu, sawa sawa na neno lako ambalo ulisema tukabebe nia hiyo hiyo uliyokuwa nayo Kristo. Tumetamani kuibeba nia hiyo, na siku ni leo ambaye Bwana unakwenda kufanya hayo kwa ajili yetu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto wako, nimejiachilia sasa katika utukufu wako. Bwana Yesu, naomba kunyanzi, doa lolote linaloonekana ndani yangu, na kusihi Bwana, kwa maamuzi yangu, moyo wangu, nafsi yangu, hisia zangu ni mali yako. Nimekupa wewe. Kuanzia siku ya leo yakawe makao yako. Chochote kilichochukua nafasi ambapo kimebeba uhalali wake kwa tamko lake, Bwana Yesu, nimekukabidhi hapo kwa uweza wako na mamlaka yako. Bwana, ukaniondolee hicho kilichong'ang'ania, kilichokataa kutoka, lakini kimebeba mateso yangu. Bwana, naomba ukaniondolee hicho ambapo kwa uweza wangu, kwa mkono wangu, kwa maombi yangu nimeshindwa, lakini kwa uweza wako unaweza. Ninakukabidhi moyo wangu, chochote kilichojiandika kwenye kibao cha moyo wangu kisichofungamana na wewe, Bwana Yesu, ninakusihi ukakiondoe, ukanijalie neema ya kuishi katika upya unaokwenda kuuachilia kwangu katika siku hii ya leo. Neema yako ikanitoshe na kunihifadhi kama ulivyokuwa kaburini tangu siku ile jana ulivyoachia nafsi yako. Siku ya leo umetupa kujua uweza ulioko katika tamko lako, na siku ya kesho unakwenda kuachilia kwetu uweza uliotoka kwenye tamko lako. Basi usiku wa leo ninakusihi Bwana, ukatengeneze nafsi yangu.
Ukatengeneze nafsi yangu ibebe utayari wa kuhifadhi napopokea upya utokao kwako. Wewe ambaye ni Bwana wangu, uliyebeba utukufu, uliyebeba utayari wa kuingia sasa na kudhihirisha utukufu wako kupitia maisha yangu, nimeachilia maisha yangu mikononi mwako, ukafanye upendavyo na ukadhihirishe ujuavyo. Mimi kama mali yako, mtoto wako, uumbaji wako, najiweka wakfu sasa mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante.